Chum TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Kesho tarehe 27 mwezi Februari mwaka 2025 katika mkoa wetu wa Kusini Unguja kuna programu ama shughuli ambayo itafanyika. Shughuli hii inaongozwa na vijana wetu wa bodaboda na bajaji. Wameipa shughuli hii jina la Ride to Vote. Ride to Vote manake ni programu ya vijana hawa waendesha vyombo vya maringi mawili na maringi matatu wakielezea mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na serikali zote mbili, serikali ya Muungano Tanzania na serikali ya Zanzibar chini ya viongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hawa bodaboda kwa idadi yao ambayo nimejulishwa watakuwa si chini ya 500 na watapita kwenye barabara zetu, barabara ambazo pia na sisi tunazitumia kwa shughuli mbalimbali. Safari yao itaanza kesho saa tarehe 27 saa 4 asubuhi kwenye eneo letu la Ipa Tunguu saa 4 asubuhi, na wataondoka pale kuelekea Bwejuu katika wilaya ya Kusini. Wakitoka Bwejuu wataenda Paje, wakitoka Paje wataenda Makunduchi, wakitoka Makunduchi wataenda Kizimkazi, wakitoka Kizimkazi wataenda Unguja Ukuu, kutoka Unguja Ukuu wataenda Chwaka, Chwaka wataenda Uroa Pongwe kule Pwani, na tukitoka huko Uroa Pongwe tutaenda Kiboje, lakini kwa kupitia njia ya Kiwengwa mkoa wa Kaskazini. Tutapita Kiwengwa, tunatokezea Upenja, Upenja tunapita Kilombero, hiyo tunaitafuta Kiboje, na kutoka Kiboje itarudi tena huo msafara pale Ipa walipoanzia, ambapo itakuwa ni mchana majira, tutategemea pale wataingia kwenye majira ya saa 8, saa 8:30, ambapo washiriki hao wanategemea kupata chakula cha mchana. Kwa hiyo kwa umuhimu wa jambo hili, Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja litashiriki kwa madhumuni ya kuhakikisha usalama. Kama mjuavyo, sisi shughuli zetu ni kulinda usalama wa raia wetu na mali zao. Kwa hiyo tutaongozana na huu msafara kuhakikisha msafara wote unakuwa uko salama kwa njia hii yote niliyoitaja, msafara ambao utachukua karibu masaa 4. Lakini la pili, nitumie fursa hii kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kwamba zoezi hili litakuwa liko salama, limeratibiwa vizuri. Sisi kama jeshi la polisi tutalisimamia kwa ukaribu bila kuathiri shughuli zingine za wananchi za kila siku. Na kwenye kila kituo nilichokitaja, msafara huu utasimama kwa kadri ya dakika 10 mpaka 12 wakijaribu kuongea maudhui yao hao vijana waendesha vyombo vya maringi mawili kwa wananchi. Nimeambiwa kwamba watazungumzia maendeleo yaliyopatikana kutokana na msukumo wa serikali hizi mbili nilizozitaja, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, na jinsi ambavyo wanaona kwamba wakuu wa serikali hizi wamesimamia maendeleo yao. Kwa hiyo ule msafara utakuwa ukitumia karibu dakika 10 kwenye kila kituo na baadaye utaondoka ukiwa unaendelea na ujumbe wa kuwahamasisha watu. Pamoja na kuyazungumzia hayo mema yanayofanywa na serikali, pia watahamasisha watu kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili itakapofika wakati wa kupiga kura waweze kutumia haki yao ya kikatiba Kuchagua viongozi wetu wakiwepo waheshimiwa marais hao wawili wa Muungano na Zanzibar, lakini wabunge. Mwaka huu mnajua tunachagua wabunge, tunachagua na madiwani, na kwa kufanya hivyo sisi Jeshi la Polisi tuko timamu kusimamia shughuli zote ziende kwa usalama, ili mambo haya yaende kwa utulivu na mwisho wa siku tupate mambo ambayo kama wananchi tunayategemea kutoka kwenye mchakato huu wa uchaguzi. Nisisitize kwamba zoezi hili litakuwa salama, limeratibiwa vizuri kiusalama, na tutakuwa na askari wetu watakaoongozana na msafara huo. Hautakuwa na athari kwa shughuli zetu za kila siku. Watu waendelee kufanya shughuli zao vizuri, lakini pia wakiendelea kusikiliza ujumbe unaoletwa na hao vijana. Kwa hiyo ninatakia kila laheri msafara wa kesho kwa masaa hayo 4, na ni shauku yetu kutokana na mipango tuliojiwekea kwamba zoezi hili litaenda kwa usalama. Kuongea na bodaboda hao ambao ndio kimsingi wamebeba hii ajenda, wanaelewa kwamba wanahitaji kuwa mstari wa mbele kuonyesha utii wa sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa limezingatiwa. Vijana wetu watakuwa wamevaa na helmeti zao, na mwanzoni sisi tulikuwa tumesema kwamba tufikiri kwamba ni wanaweza wakabebana kwa kadri ambavyo yani ingeweza kuruhusu kulingana na vyombo walivyo navyo, na wenyewe wakasema watakwenda kwa mujibu wa sheria. Pikipiki moja inaweza ikawa na mtu mmoja ama wawili, na wakiwa wawili wote watakuwa wamevaa na helmeti zao. Lakini kimsingi tunategemea kwamba pikipiki nyingi zitakuwa na mtu mmoja mmoja, kwa sababu hii ajenda imebebwa na waendesha pikipiki, sio abiria. Kwa hiyo tunaamini kwamba dereva atakuwepo, ile rider mwenyewe, na ndio maana ili zoezi lenyewe linaitwa Ride to Vote, kwamba yule anaendesha chombo ndio amebeba hii ajenda. Kwa hiyo sio pikipiki za abiria. Tunaamini kwamba yani watakuwa wao kama waendesha vyombo na watakuwa wamevaa vizuri na watakuwa wamevaa na helmet zao, lakini wakiwa wamebeba hiyo ajenda muhimu ambayo wanataka kuifikisha kwa jamii. Na kwa taarifa yenu ni kwamba tutapita kwenye haya maeneo tukiamini kwamba ndiko kwenye maeneo ya kwao. Kwa hiyo yule wa Kiboje ana ya kuongea na wana Kiboje wenzake, yule wa Unguja Ukuu ana ya kuongea na Unguja Ukuu wenzake. Kwa hiyo ni zoezi ambalo limeratibiwa vizuri. Sisi kama Jeshi la Polisi kwa kweli kikubwa tutuhakikishe kwamba zoezi hili litakuwa liko salama na tutalisimamia.